Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. So kuna pale Kiambu Road, kuna accident fulani ilikuwa hatari sana ilifanyikaga. Yeah, so kwa hii accident ilikuwa matatu. Matatu iliroll. Unaona, so two people were confirmed dead on the spot. Wengine wenye walikuwa na injuries walipelekwa hosi, mtu yangu. So kitu naweza urge Kenyan drivers na Kenyans as a whole, unaona, to keep road safety, unaona, because life is more important than the place you are going. Unaona, hiyo area yenye unaenda na speed yote haiko more important than life, unaona. Yeah, because ambulance inakubalika ikimove with that speed juu maybe it's saving another life, but tukiwa tu kwa road pale, tukue keen, unaona, hadi kama uko na experience, oh, wewe huendesha hivi hujaipata accident, kila siku iko na a new different thing, unaona. So tukue tu na ile discipline fulani tu, tukiwa kwa road pale, kama unaendesha ndai yako, nduthi yako, bike yako, consider hizo rules. Alafu kuna vijana wengine wa skating nawaonaga, mtu yangu, na vitu zenye wanafanya ni risk, unaona. So sometimes hadi kama ni content ama kama ni we ni skater mnoma, maybe unataka kufurahisha wasee, hizo skating inafaa ujue penye unazifanyia, unaona. Juu sasa unaenda kwa busy road kudo hizo mashit styles zingine hivi deadly deadly design, anything can happen, unaona. Unajua kwa busy road, super highway, mtu yangu, so the moment utafanya mistake moja, accident itatokea hapo ngori. Na si lazima hata ikuwe accident ati wewe ugongwe, maybe tu ikae ni kama unaenda kuanguka na ushtue ule dere fulani, ule dere ajaribu kuhepa, unaona, what will we cause? So mi na urge, let us follow the traffic rules. Na mapolisi pia, hongo zenu hizo ndo zina cause ni accidents. Juu sasa maybe kama gari haija meet the standards ya kuoperate on the road, we unakanjwa ka kitu nini nini nini, pata nini zingine hazina brake, hazina nini. So tuangalie hii mambo. Juu unakumbuka tu kiasi kiasi hivi kuna ule msichana wa high school aliuawa na nini, basi ya shule ilimkanyaga. Reason being, hiyo basi haikuwa imemeet the standards. Hiyo basi ilikuwa na failed brake. So imagine if a school bus can have a failed brake,